Barabara kabisa mtazamaji, ikiwa ni dakika 11 zimesalia kuweza kutimia saa 2 kamili. Kamche alikuwa anasema hizi burudani ambazo mnaziweka, hebu Ijumaa nyingine jaribuni kutafuta burudani ya Mama Maliwaza na vile vile pia Babu wa Kasiaka, kwa sababu hizi burudani hizi ni za Rashid, za Kamche, lakini nasikia mmoja hapo yasema gospel. Sasa gospel ishachafuliwa huko Shakahola, itakuwaje tena? Mtazamaji, karibu basi kwenye sehemu yetu ya mduara wa Maliwaza, lakini kabla hapo tuweze kuwakaribisha mama na babu. Nimewamisi sana.
Ha. Ungekosa hii ningejua kwako.
Twakumisi pia.
Ujue nakuthamini na nakupenda,
Uzuri kwangu ni Likoni Mombasa. Haja kwambia huyu.
ningekupata kwa sababu ya jina lile umetengeza, ningekupata.
Aha. Ala.
Wafuasi wanipi nafasi.
Ala.
Mama ulimpeleka mtoto kabisa kabisa, watuambia tuoe.
Wanashangaa huyu mtoto alikwenda Shakahola ama.
Alikwenda mpaka waniuliza maswali mengine, nacheka badala ya kujibu.
Oh my God.
Wanaambia mama, kweni kaoa mke mwingine, ukamwambia tulia ndani ya nyumba ulee kwanza penzi.
Mm. Ebwe.
Namwambia atakuja.
Yaani siku hizi mtu akipotea tu ameongeza jiko.
Alikwenda Ulaya kidogo, wajua hivyo.
Nyumba ndogo.
Nyumba ndogo.
Lakini uko salama, ulisherehekea Idi vizuri, ulifunga Ramadhani vyema?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ramadhani funga vyema, nikaswali Idi Juma, nikashukuru.
Nafurahi kukuona tena.
Ehe, ehe.
By the way, niwape salamu, na hizi salamu sana zimeelekezwa kwako Kamche.
Mhm.
Kuna wakati nilikuwa nimeenda Baba Dogo kuswali msikitini. Sasa wakati narudi, kuna bwana mmoja leo ananiambia nimsalimie, anaitwa John. Akaniona akaniambia, wewe si ni yule wa TV ya KBC? Nikamwambia sikuache. Wewe si vipi, mtaka picha? Ah, picha basi. Simu nimeacha nyumbani. Tukaenda paka nyumbani, kanionyesha mkewe, wanawe, aniambia nina ujumbe, mwombe yule Kamche Menza aache kuingilia wanaume sana, sisi ndio vichwa.
Ala. Yeah.
Mtume.
Je, ujumbe wa John kutoka Baba Dogo umeupokea?
Sijaupokea. Lazima nitetee girl child. Lazima mama nitetee.
Haya babu, mambo vipi?
Mambo salama bwana.
Habari ya masiku ndugu yangu.
Nashukuru alhamdulillah, mimi nimewapeza kweli. Nafurahi kuwaona
Na babu wewe ni mwandishi, nasikia ulizauliza kalamu tu.
sana bwana. Nina madaftari shaandika andika pale. Nitataka Kamche atanisaidia saidia, maanake kuna mchango wa kike ambao ningeupenda pia.
Ndio. Ndio.
Tunanong'onezana hapa, naambia bwana, ule mchango wako wa kike mimi nautaka tu pale, alafu tuandike kitu pamoja. Kizuri kizuri tu.
Ndio. Bana.
Unasema muziki bwana. Juzi mtu akanambia watu wazima wanapokuwa watu wazima wanafika mahala alafu kidogo wanakuwa serious na maisha. Sasa wanapokuwa serious na maisha basi wanadidimia. Lakini wanapochangamka kama mtoto mdogo basi wanaishi. Sasa hata ile muziki yenu ile ya kizazi kipya mimi nawaliza Maliwaza basi hapo ndo penyewe.
Ndio.
Babu kaseka tusieke sieke hapo sawa.
Si ndio bwana. Maanake unajua wanasema
Wanasema wazee ukumbuka.
Ehe.
ukumbuka, lakini usifanye kumbukizi ikawa ndo basi wewe.
Mhm. Mm.
Kumbukizi tu ndio.
Na pia paka mzee pia bado maziwa yua?
Ywanywa.
Eh. Aha.
Ndio hivyo wanavyosema, lakini wajua watoto wadogo hawako serious sana na vitu.
Mm.
Wanafurahia.
Mm.
Sasa watu wanapokuwa wazima wanakuwa very serious. Sasa na ile kidogo inaongeza ile jitimai kidogo.
Ndio.
Lakini haitakani hivyo. Unajiachilia kiasi.
Unajiachilia kidogo.
Naam mtazamaji, basi karibu sana kwenye mduara wa Maliwaza na Kamche. Sikuweza kukuelezea mapema, lakini ningeomba uchukue fursa hii kwa sababu bado afya yangu haijarudi vizuri na mara huwa nachemka chemka.
Mhm.
Kwa hiyo ningependa uendelee, bado naendelea kurecover pole pole. Kwa hiyo
Kwa hivyo Rashid, watuambiaje? Hujamwambia mtazamaji kama ulikuwa hujisikii vizuri. Sisi tulikuwa tunajua uko
Hata sijui, najua uko mahali
Sisi tunajua ulikuwa ukwenda ongeza jiko. Sasa anaambia afya haijarudi vizuri. Hebu tuambie.
Lakini Sifadhili aliyoelezea producer, yeye alikuwa ananijulia mara kwa mara nikiwa hospitali. Anyway, niligonjeka na kwa mara ya kwanza katika maisha yangu sijawahi kulazwa hospitali siku 4, lakini nililazwa na nashukuru naendelea vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata ni ya Mungu. Unajua wakati mwingine Kamche husema kwamba si binadamu tunatembea lakini hatujijui.
Mhm.
ni kweli na
Lakini nashukuru Kamche, ungeniona jinsi nilivyokuwa na sasa ni tofauti.
Mm.
na ndio umenawiri kweli.
Mama mimi nimeisha.
Hata umenawiri kusema kweli.
Hakuna kilo. Hakuna kilo mama. Hakuna.
Wanyiririka kabisa vizuri, si ndio?
Lakini ngoja nikwambie, Mwenyezi Mungu anakupenda.
Kweli.
Maana usipoguswa na mtihani wa ugonjwa, wewe hujui Mungu ni nani na hujui dunia ni nani, na hutajua kuishi na binadamu. Kwa hivyo si pigo baya, ni la kukumbusha mengi na kuona wenye kuja kukuliwaza.
Kabisa.
Unajua na fulani na fulani, japo wengine hatukupata huo mwaliko vizuri. Namuuliza leo, kiongozi, ulipotelea wapi? Siku nyingi sijakuona. Kanambia alikuwa na ziara pia naye shughuli shughuli nini. Lakini Kamche huyu, wacha tuende tupige burudani, atuambie alikuwa wapi.
Aya, pole Rashidi. Mama sikuwepo, mama majuma matatu sikuwepo. Mama usianze kusema Kamche alikuhangaisha.
Huyu pia hakuwepo.
Mama sikuwepo.
Hakuwepo,
Hakuwepo. Hakuwepo.
Mama uliniambia nitafute mshikaji, nilikuwa ninakwenda mtafuta.
aliingia miti
Mtume simama.
Nimeona Diani kwenye hoteli kubwa. Yes, nilikuwa nafanya nini?
Lakini sasa hoteli kubwa kubwa
Kila siku nataka mnione hapa Kudzacha tu, hamtanipatia nafasi na mimi nikaenda nikatafuta mshikaji.
Anakutafuta mshikaji, anakutafuta wewe, unamtafuta mshikaji.
ndio nitakumuuliza
Sasa siku hizi twatafuta bwana, ukingoja kutafutwa utasalia.
tabia tu peke yake.
Utaselelea.
Sasa unajua wanaume wana haya. Wana haya sana.
Hawazungumzi haya mahaya.
Wana haya sana kama wakitafutwa wao wanataka wao watafute.
Basi hawatutafuti, sisi twawatafuta.
Lakini sasa mwana
Mbona mimi sijatafuta?
Lakini Kamche, nakupenda sana. Wakati wowote mtoto wa kike akitafutwa ana thamani, unakuwa gold.
basi ndo maana yake sasa.
Ehe, sio atafute, chimbwa kama dhahabu.
Kwa hivyo tusiwatafute. Mshasikia mama Maliwaza huyu ashaanza kuwa against wanaume. Alafu mtume jumbe kwa Rashid mseme ati Kamche ndiye hapendi wanaume. Mama huyo mwenye nadhani yawatetea huyo.
Mimi ninaleta mwelekeo, manake leo hii Babu Kasieka nione tu Maliwaza napita, akiniambia tu pale akija, mpenzi umepotelea, najiona nimependa cheo.
Ehe.
Sasa
Nakwambia, si ndio?
Kumbe bado naweza angalilika nikaambiwa unapendeza.
Haya, kama sitakutafuta jamani, niwe radhi, nataka kupanda cheo mimi. Mtazamaji, hujambo? Na imani kwamba umekuwa mzima na buheri wa afya majuma yote matatu ambao hatujakutana, lakini leo tutakutana tena kwenye Mama Mduara Mama Maliwaza katika Kudzacha, na mada ya leo kama Rashid alivyosema, moto wa kuotea karibu. Sasa umeolewa, umeoa, uko kwenye mahusiano ama una mpango wa kuingia kwenye mahusiano, na imani kama uko kwenye fungu lolote katika hayo matatu ndio yataja, basi mduara huu wa Mama Maliwaza utakunufaisha zaidi. Sasa mada ya leo tunazungumzia swala moja. Kuna jamaa, na hiki ni kisa ambacho kilifanyika kweli kweli. Kuna jamaa alikuwa amechumbiana na msichana wake, wakachumbiana vizuri, wakaenda out kama anavyosema Maliwaza, wakafanyiana mahaba mahaba hapa na pale, kupetipetiana mpaka ikafika mahali wakasema nini bana, situoane. Wakapanga harusi vizuri. Sasa mume yajua nabakisha wiki 3 mimi kwenda kuchukua jiko langu nililete ndani ya nyumba. Yashtukizia da, yule nilikuwa nikimfukuzia, yule nilikuwa nikimpangia kwamba ndiye atakuwa mke wangu, ana ujauzito. Sasa mimi nina swali moja hapa, kama huyu mume alishtuka, pana mawili, kwamba ujauzito pengine haukuwa wake, pengine walikuwa hawajahusiana kimapenzi, nadhani kama hivyo ndio maana akashtuka kwamba ana ujauzito. Lakini kilichomkera zaidi ama kilichomweka kwenye utata zaidi ni kwamba je, huyu mke aendelee kumuoa? Maanake ule ujauzito ulikuwa si wake. Aendelee kumuoa ama arudishiwe mahari? Maanake tumepanga ndoa, nishalipa mahari, twasubiri harusi, alafu mwana wenu wa kike kati ya doa ndoa. Sasa sijui kama amuoe ama amuache. Ndio mada tunazungumzia leo, arudishiwe mahari yake ama aendelee kumuoa. Wewe sijui kama una maoni gani? Ni kisa kilichofanyika, na ukiuliza uliza huko nje unaweza sikia, unaweza pata fununu kuhusu kisa hicho. Lakini sasa leo tunao washauri wetu wawili, manake mimi nikiuliza ningekuwa mume mimi jamani, mungejua yaani sijui niseme upande gani, manake mimi ni mke, lakini hiki kisa kilimkuta mwanamume. Mke alikuwa akimchumbia amepata uzito wiki 3 tu kufikia harusi yao. Babu, watingisha kichwa.
Natingi
Alafu yashikashika kidevu.
Alafu ashikashika kidevu.
Wajua ni kama kidogo kisa hiki changu, manake ni kama changu unaona.
Ehe.
Manake na kuna kipindi katika maisha yangu nalikuwa nimemchumbia kabisa na tukakwenda mbali katika uhusiano ule wetu na ule mtoto wa kike. Sasa siwezi kusema kama ilikuwa bahati mbaya ama bahati nzuri, akawa mjamzito. Na Mimi nilimuona kidogo kaanza kubadilika badilika, valia valia mavazi makubwa makubwa, sweta anavaa hata wakati wa jua yeye amevalia sweta tu. Sasa mimi hilo nikanitatiza sana, nikaja kumuuliza mbona hivi unabadilika, inakuwa namna gani? Sasa akawa kidogo tena hanitaki, yatembelea mbali, lakini nikaenda kwao, maanake yalikuwa yamejulikana. Nikaenda kwao, inakuwa namna gani? Basi mamake alikuwa mzuri sana, akanambia, oh, mtoto mwanetu huyu sijui kafanyaje, zungumzeni, lakini mimi ninavyoona ni kama kidogo kateleza. Na kwa sababu mimi nilikuwa nimempenda sana, nikaamua nisitake kumwaibisha. Nikasema sitalisema hili, nikalitulia na nikamwambia fanya hivi, wewe tulikuwa tumeahidiana, wewe wangu mimi wako, basi tuoane. Lakini kwa sababu ya aibu, alikuwa na aibu yeye mwenyewe, wajua nini, akanikataa akasema sitaki. Lakini mimi nilikuwa radhi kumchukua hata akiwa na ujauzito. Kwa sababu gani? Penzi lile. Sikuwa nafikiri kama nitaanza uhusiano mwingine na huyu, lakini sasa yeye alivyonikataa, basi mimi nikamwachia.
Ukajitenga ukamwachia aende.
Sasa yeye inategemea wewe penzi lako, wajua yategemea ulimpenda kiasi gani. Sasa mimi nilikuwa nimempenda kiasi ya kwamba sikujali, kwa sababu sasa angejua mtu kama ule ujauzito wa kwake ni wangu ama wa mtu mwingine. Kwa hivyo nilikuwa radhi kuchukua hata lawama kwamba tushakutana kabla kuoana. Sasa yategemea. Mimi kwangu ilikuwa hivyo, lakini yeye aliingiwa na aibu sana kiasi kwamba akaona hapana, uhusiano ule akaukatiza. Hivyo hivyo ndio maana yake kidogo nafikiri leo Kamuche kwani alikuwa ananiona.
Mfano ulio hai. Mfano ulio hai. Nimekwambia mtazamaji, ukiangalia angalia karibu nawe, sijasema karibu na mimi, nimesema karibu nawe. Kumbe yuko karibu na mimi, mfano ulio hai, Babu wa Kasiaka. Lakini babu, kisa chako ni cha, sijui niseme ulihisi vipi wewe, na pengine kabla nije kwako mama, sasa tuko kwa kisa cha babu.
Naam.
Pengine kama angekuruhusu ama angekubali vile ulikuwa umesema ni sawa, tayari tushakuwa wapenzi na ningependa tuendelee hata kama uko mjamzito. Wewe unadhani kama ungempenda vizuri huko mbele, ama ingefika mahali ukaanza kusema hata mtoto si wangu, ama hata ulinidanganya hata kabla tujaoana, wewe huoni kama ingekuweka katika hali ya ku
Kwangu mimi kidogo ndio nilitatizika kimawazo, nikaanza kufikiria mambo mengi yakaja. Mwanzo si mwaminifu, sasa atakuwa namna gani namna gani? Lakini kama angenikubalia basi mimi ningemkubali tu hivyo alivyo. Na kwa sababu mimi ninavyojua mtoto ni innocent kabisa, mtoto hana lolote, hana ubaya wowote, hana chochote. Kwa hivyo mimi babu singemchukulia ule mtoto kama kidogo ana makosa. Pengine ningejaribu kujiuliza uliza, mbona ilikuwa kwa namna gani huyu akaja kupata ujauzito?
Kweli, ni kweli.
Hilo lilikuwa swali langu. Na kwani mbona hangeniambia? Kama alikuwa anataka ujauzito, mbona angeniambia?
Aibu. Oh, aha. Aha.
Maanake mimi nilikuwa natunza ile hadhi yangu na pia ule uaminifu kwamba lazima mpaka tufungishwe harusi ile, ndio maana yake tuishi pamoja. Lakini sasa yeye hapana. Sasa nilikuwa nauliza mbona hakuniambia, alikuwa namna gani? Ama aliogopa kuniambia, maana yake aliona kama mimi pengine sitakubali alivyotaka. Waona? Sasa yale ndio ilikuwa maswali kwangu mimi. Kama nilivyokuwa nasema namchukua, ningemchukua hivyo hivyo alivyo, na mtoto singemhusisha, maana yake mtoto hajui lolote, hajui lolote.
Hana dhambi yoyote hapa.
Kwangu mimi.
We babu wa Kasiaka, mko wangapi humu duniani?
Yuko yeye peke yake.
Yuko yeye peke yake.
Yuko yeye peke yake.
Mtazamaji, sijui wewe ni wa jinsia gani, wa kike wa kiume? Umesikia babu wa Kasiaka aliyotuambia, yani yeye angemchukua alivyo. Jamani, sijui kina babu wa Kasiaka wangapi humu Kenya, hata kabla tuende duniani, mama humu Kenya.
Lakini unajua inakera kiasi, inakera maana utakuwa na maswali mengi unajiuliza, mwanzo hakuwa mwaminifu, sasa kama si mwaminifu hivi itakuwa namna gani?
Aha.
Tukishaoana itakuwa namna. Sasa yale maswali yanakuja, lakini sasa inategemea na uamuzi wako. Mimi kwangu nilikuwa naona si ndio naliudhika, lakini kwa sababu penzi lilikuwa sasa nikaona hebu lile penzi likafunika makosa yote, lakini yeye mwenyewe kwa sababu ya aibu hakutaka.
Moto moto. Aha. Akataka aibu alitahayari. Mama, kauli yako. Yaani mimi najua wanaume wengi kesi ya babu wa Kasiaka ni tofauti sana. Maanake najua wengi kule nje, watu wa kupenda pesa, sema nirudisheni mahali.
Kweli.
Mama, sijui kama mtu akijikuta katika kisa kama hiki achukue hatua ipi? Je, asonge mbele kumuoa yule mke, kuficha aibu kama alivyosema babu wa Kasiaka alivyofanya, ama arudishiwe mahari, ama aseme ndivyo yashanikuta alionikuta, wacha kesi iwe ilivyo, mimi najiondoa, nyinyi kaeni na binti yenu.
Kabla sijaingia hapo ndani sana, Ni pale mimi usema na ukasema mama, wewe waturudisha nyuma watoto wa kike. Jambo lolote mkikaa chini mkieleana kabla alijakuwa. Waswahili wanasema maji yakimwagika yazoleki, lakini saa nyingine yazoleka, manake utafuta na dasta utayazoa.
Yazoleki.
Pale ule mtoto wa kike ingekuwa na uwazi ajifungue kabla, vile babu asema kwa nini akumweleza, angemwambia nakupenda, lakini niliteleza, ama ukinichumbia sikujua, kwa sababu wengine wanayo wakachukua muda kitambo wajue ni wajawazito. Kwa hivyo labda wakati alikutana na babu alikuwa hajajua hali yake vile ilivyo, na yeye sasa katika hawako wazi, hawajakaa wakazungumza wakaeleana, akajua mimi ngimketisha babu chini nikimweleza hivi atanielewa. Sasa akawa namkwepa tena, akawa na jeuri gubu ya kumwambia mimi sikutaki, wewe umenikosea, umenipotezea muda, hela yangu iko kwenyu, alafu umekosa jambo kubwa sana, alafu wewe wanaambia hunitaki, hunitaki. Ulikuwa na sababu gani ya kukubali nilete hela zangu kwenu, Kwenye nini bank zizae huko ndio mtumie?
Kwenu?
Pale ule mtoto wa kike alikosa.
Alifanya makosa.
Wakati wowote tena, si kosa tu kwa mimba, wakati hata ukifumaniwa, wengi wanafumaniana, lakini kabla mume wake kukata shauri, anarudi chini na anamnyenyekea, anamwambia sikutarajia itakuwa hivi. Mimi naweza shika hata kitabu cha Mungu ujue ni bahati mbaya. Na pale usimlazimishe sana, mpe muda, mwambie mimi nakupa muda, nenda usikie, bado mimi nakupenda na bado mimi nakutaka uwe mume wangu, ni jambo tu niliteleza. Basi pale wanaume ni watu wazuri sana, wanaambia nawapendelea. Angalia mara nyingi akitaka mke awe hata watoto wanane, amempenda atamuoa. Hana wake, wote ni wa huyu mwanamke na hawajui baba zao, atamuoa. Na ukipata mwanaume kama ule amekaa chini na mke wake akamwambia wanipenda sana, mimi nakupenda, la kwanza nina watoto ambao nilipata,
Wayaweka wazi mapema.
Wayafunua kabisa, na watoto wewe utanipenda mimi na watoto kadhaa. Unaona pale umemfungua kwenye kiza. Sasa ni hiari ya ule mwanaume kusema mimi ndakuoa ulivyo. Kwa hivyo hao watoto watakuwa wanaishi vizuri, baba ajua huyu ni baba. Hata wengine leo nao baba wa kuoa mama zao na wakawalea watoto na wakawasomesha na wakawa watoto bora mpaka wakienda wakifika wapi wajua baba ni huyu. Hata kisa kama hicho tulikizungumza na Rashid wakati mmoja, bado tukiwa Kudzacha mbeleni, kuna baba alilea watoto, akalea watoto, lakini mama hakujifungua, akamwambia kwamba kuna makosa, twende hospitali tukaone.
Hao watoto.
Tangu wewe mimi na wewe tuoane, mbona hatujapata ujauzito? Hakuweza, kaficha. Uzuri wake tutasema alinyamaza, wakaishi na watoto wakakua na wakawa watu wazima. Sasa baba akagonjeka. Baba alivyokuwa mgonjwa, sasa kwenda hospitali atakatolewe damu awekwe ule baba. Hapo ndio baba alijua ya kwamba hao watoto si wangu. Lakini vile hao watoto walikuwa wanamkumbatia na kumpenda, na pale aliwatoa. Sasa yeye alingoja suluhisho lizuri, waona ni mgonjwa na anahitaji damu. Sasa ule hata daktari walikuwa wanajua huyu atakwenda tu mke wake akimtamkia. Lakini wale watoto walikataa mama, akamwambia mama, wewe ulikosa, ulikosea baba. Sisi ni wa huyu baba, wewe shauri yako nenda, baba akikuacha sisi hatuko na wewe, lakini sisi twamtaka huyu baba.
Baba yetu.
Ilikuwa afueni mpaka mzee alipona. Na alipopona naye akaulizwa, wajua watu wetu wa press kina Rashid kina Kamche kufatafata kumuuliza, wewe huoni ni vibaya, kwa nini umechukua watoto? Akaambia walinikumbatia na wakatoa damu zao na wakasema kama zilizobadilishwa na nyingine zile ziwekwe kwa banki ya damu, Ule mzee asaidike.
Apawe na mfaa.
Akasema ni wangu, kama damu zao wangefanana mimi ningekuwa na damu zao kwenye mwili wangu, kwa hivyo hao wasiwawache. Sasa akaulizwa habari ya bibi, akasema atafikiria. Pale hakutuambia, lakini inaweza kuwa watoto upatanisha mama na baba akarudiana.
Mama na baba. Ehe, ehe.
Sasa hiyo sisi tuwajipa sisi mfano kwamba ilikuwa hivyo.
Aha.
Sasa huyu akasieka, nafikiri yeye hakuwa mpenda babu, alikuwa mpenda ule mwenye mimba, na labda akamwambia wewe ukitaka nikuoe uwe mke wangu, muache ule mzee.
Ehe. Aha. Aha. Aha.
Sasa kukakuwa ataachika vipi huyu na ashaleta mpaka mali kwetu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo akaona we jeuri na kukataa. Wewe utakosaje ukose kuomba msamaha? Jeuri wewe, fidhuli tena.
Mm. Ah, pengine nafsi ilikuwa ya msuta mama, inaweza kuwa tu ni nafsi kumsuta.
Si nafsi hakuna.
Mhm.
Wewe mpaka mtu anakurudia amekwambia hayo yote nimeyaona, lakini kujipastara mimi watu wasiniongelelee, na wewe ni mke wangu, ukikubali tayari nishapeleka posa, wewe ni wangu, nikumbatie vile mimi nimekukumbatia.
Mhm. Mm, mm. Mm.
Ye akashindwa kumkumbatia ule mume, unaona, akamwachia mume aende zake tena, akamwambia sitaki kuolewa na wewe.
Mm.
Hiyo ni dharau.
Mhm.
Hata babu alikuwa na stahimili ya kustahimili.
Lakini hata babu alifanya vizuri kukubali amwache, manake pengine huwezi jua, pengine mbele mbele angefanya vituko kama vile, kisha akwambie ulijua kutoka mwanzo, ulishaniona kwamba nilishafanya hayo makosa na ukanisamehe, kwa hivyo hata sisi hili pia unisamehe.
Sasa ndio hapo nakuja nikakwambia, hule hakuwa tayari kuwa mke kwa babu, kwa sababu aliona labda nitazaa babu amkatae mtoto wangu mbele mbele, ama nitazaa anidhalilishe kwa watu.
Mhm. Mm. Mbele mbele. Mhm.
Na unajua yeye ndio mkosaji. Engekaa chini, mimi husema kitu chochote mkitaka kutengeza, sio muongelee migongoni, hakiwi kitaharibu.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Kujeni vile kama sisi hivi tumekaa, kuna jambo kadha kadha, tulipeleke vipi, tulitengeze vipi?
Tumeketi.
Unaona, hamtashindwa kutengeza.
Mm.
Na uliona mamake ule msichana alikuwa mpenda babu, maana alimwambia dhahiri asije akaoa, kumbe ni mjamzito, afike kule apagawe bure.
Mm. Kwamba kitumbua kishaingia mchanga. Aha. Mm, mm.
Na mapenzi huwa na nukta, tumtoe mtoto wenyewe duniani kwa sababu ya penzi.
Mhm.
Kwa hivyo mara nyingi mimi napenda kuwashauri watoto wa kike, ndio mimi huwa husema napendelea wanaume.
Mm. Mhm.
Wanaume ni watu ukijua kuwachukulia kamche mutaeleana na wako radhi msamaha haraka, isipokuwa sisi jeuri, midomo yetu ni dustbin, misiwa kweli kweli.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mama hujatuambia vizuri. Mama hujatuambia vizuri.
Wewe jiulize, unajua mzee babu alikuwa na hekima kubwa sana Kamche, manake wewe unikosee, urudi nikufate nikwambie tuyawache wale yale, tujifunike duve, turudi vile tulikuwa, utoe jeuri, sikutaki.
Mhm. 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 Mhm.
Alikuwa ana hekima, kwa sababu ingekuwa ni mwanaume ana hekima, ndio nakwambia wanaume wana hekima, ule ingekuwa alikuwa mtarajia.
Mm. Mama, kando yako kuna mwanamume mwingine. Wacha tuone kama ana hekima mwa mkondo.
Unajua anaweza hata angemtoa uhai, angemtoa uhai, umenipotezea si pepo, si maongezi yetu, na ambapo wanawake kitu kikiharibika si rahisi kukikumbatia kiwe kizuri.
Ashindwe huyo pepo huyo. Mhm. Mhm. Mhm.
Kamche, ni mfano tu hai ambao babu ameupigia, na nimependa kwamba alisema kwamba katika zile hatua za kwanza aliweza kukwazika kwa sababu alihisi kwamba kuna element ya uaminifu haipo.
Mhm. Haipo.
Haipo.
Kamche, wacha suni siwe na hekima, lakini wakati ambapo shilingi ya Kenya imedorora dhidi ya dola na kuna mambo mengi ya kuweza kufanya, huyu alinificha kwa sababu mama hapa amekuja na nukta muhimu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kamche, mimi na wewe kabla tuweze kuwa union moja, kuna mambo mengi sana nje ya ndoa lazima tuweke wazi kabla kuweza kuingia kwenye ndoa.
Mhm. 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 Mhm.
Na kama hakunieka mpaka mimi nimegundua ana tatizo, kumpeleka hospitali, madaktari waniambia congratulations,
Mhm. Mhm.
Congratulations za nini? Na natoka tu kupeleka mahari. Mjamzito.
Mjamzito.
Hatujawahi lala.
Ati nirudishie mahari yangu.
Mimi kiufupi Kamche, bila kupoteza nukta, sekunde
Nirudishie.
Wala dakika.
wala dakika, niregeshe mahari yangu. Nitajua mimi kama nitatafuta mwingine, mimi nitazijengea, nitafungua biashara, lakini tayari ushanikwaza.
Ala. Mimi natafuta kauli za hawa wanaume kama huyu Mwamkondo nisikie kama mtarudishiwa mahari, manake mimi ningekuwa mimi, kama mimi ningekuwa mume. Sasa nijiweke katika nafasi
Si ya waume.
Wajua Kamche, hata kama mali ikiregeshwa, lakini haiwezi ikatibu lile jeraha, haliwezi
Haiwezi funika lile doa.
mimi nitasema hewala, pengine Mungu amenionyesha kwamba huyu mwanamke si mzuri, pengine ameshaniona mimi pengine ni mwanamume mzuri, lakini amesema huyu uliyempata atakusumbua katika ndoa, wacha nimuondoe na mapema.
likatibika. Ndiyo.
Manake mara nyingine tunasema si wa kwangu, sikupangiwa, afadhali hivyo ishafanyika leo, manake Mungu amenitenga na mtu ambaye pengine tungekuja sumbuana ndoa.
Naam.
Kweli.
Ndio maana sisi mama, ukisumbua kanyaga kubwa.
Wajua Kamche, linatatiza, maanake linatatiza sana, linatatiza wewe, linakutatiza wewe mume, linatatiza yule mke.
Kamche.
Maanake kuna kitu kimoja kwamba ikiwa atakuwa na kujilaumu sana, kwa very guilty. Nataka nikupe kisa ambacho kidogo kinasikitisha kwa yule mdada. Mpaka sasa hivi hakupata mtu, manake alijilaumu sana. Wakati ambapo unajilaumu kwa kitendo ambacho ulifanya, ukawa unajiambatanisha na kitendo. Waona, okay, umepata ujauzito, alafu unajilaumu, unajiona wewe ni mwasherati, tuseme mfano, wewe mbaya, wewe si mwaminifu. Alafu sasa unajua unajihukumu wewe mwenyewe. Ile inakuwa inakudhuru zaidi kuliko vile ambavyo pengine mngeweza kuzungumza, alafu kumbatiwe kwa kuambiwa bwana, nakupa msamaha.
Mwanadamu hayuko kamili.
Sasa wakati ambapo anaondoka, haondoki kama kwamba moyo wake umefunguka, anaondoka tu katika ule uhusiano kwa sababu mimi shakosa, basi mimi si mzuri, mimi sipendezi, hata sifai kuwa mke wa ule bwana. Kwa hivyo na watu wajua watu wananiona namna gani, watanisema vipi? Anapoondoka sasa anaweza akaamua kufanya mabaya zaidi, ama akaona pote ya pote lile penzi kama liliharibika hivyo, basi mimi si wa lolote. Na hivyo hivyo alipokutana na mpenzi mwingine wa pili hawakudumu, mwaka mmoja akaachika. Maanake kwa nini? Nafikiri
Kwa hivyo babu, unamaanisha hata yule aliyempatia ujauzito hakuishia kumwoa?
hakuishia kumuoa. Na kuna tatizo hapa, mbona mtu aweze kufanya namna ile? Mimi nilikuja kugundua kwamba mimi kwangu nilikuwa na msimamo fulani ambao hatukuwa tumezungumzia. Maanake mnapochumbiana lazima mnazungumza, wewe uko radhi kupata ujauzito lini? Na pengine tunazungumzia suala la kujamiana, unalichukulia namna gani? Watu walizungumzia. Sasa mtu anakuangalia kama kwa mfano mtoto wa kike anakuangalia, huyu mtoto wa kike mstaarabu sana, hataki mambo mengi. Sasa mtu anaona huyu, wacha nimsubiri tu siku ya kumuoa, lakini niwe na mwingine pembeni wa kuridhisha uchu wangu, waona? Nitapata mwingine ataniridhisha. Sasa wewe upo tu kwa sababu anakuheshimu kwa sababu ya heshima zako, itikadi zako, mila zako, desturi, pengine dini inakufundisha vipi. Lakini sasa kwa sababu sitaki nikamkosea pale, anatafuta mwingine pembeni. Yule dada nilijua kwamba kwa sababu mimi msimamo wangu ulikuwa kwamba nataka nikayatimilize matakwa yote ya dini inavyosema mpaka muone, lakini kwake yeye kidogo hakuwa hivyo.
Na subra.
Sasa yeye hakuwa na subra. Sasa yeye kwa pembeni akacheza mchezo wake. Sasa alipocheza, bahati mbaya akapata ujauzito. Na kunaangalia maadili yangu akaona yako juu sana, akaona sasa sababu nitamwambia namna gani? Kilichoko ni kumkataa. Na kunikataa haimaanishi kwamba amesuluhisha, lakini ni aibu.
Tatizo.
Amepata aibu sasa, ona aibu, alafu na hasira, alafu sasa basi uhusiano uishe.
Aibu.
Sasa hata nilipokuwa namwambia bwana turudiane, aliona kama kidogo namcheza shere. Unaona, mchezo.
Babu, hata mimi ningejikuta katika hali ya huyo mwanadada, nadhani pia mimi ningejitoa tu. Si kwamba ningejiondoa ati kwa ningejiondoa babu, si uongo. Kwa sababu nimekosa, lakini singejifunga kama yeye alijifunga na kukataa wapenzi wengine kuja upande wake, pengine hapo ndo alifanya makosa. Lakini kama nilikuwa nachumbiana na huyu alafu nikajikuta kwamba nimejamiana na mwingine nimepata ujauzito na tunaenda kufunga ndoa na huyu, mimi ningejiondoa kwa sababu tu ya nafsi mimi mwenyewe tayari kunisuta na kuona aibu, ningejiondoa, lakini singejifunga kwamba kusije mwingine ambaye nitakuja patana naye ama atakuja nioa. Hasa kama yeye alijifunga, nadhani hapo alifanya makosa.
Alafu pia kuna kitu kimoja Kamche, kazi ya moyo ni kusukuma damu, sio?
Nakupenda Mwamkondo, usahau.
Sasa tatizo liko hapa. Ndio tumesema babu yeye aina yake wako peke yake, lakini aina yetu tuko wengi. Ni swala ambalo Kamche haulitaki.
Na naona wanaume mumefunga masikio, hamniambii kitu hapa mitandaoni. Mwamkondo yupo hapa.
Swala liko hapa Kamche, ndio wanasema kwamba nikupende kwa uzuri, kwa ubaya, kwa mvua, kwa jua, nini na nini, nini na nini, ndio vitu ambavyo tutatumia.
Watakwambia wanangoja usikie kikiumana. Uzima kwa
Lakini Kamche, wewe unaona ili hali litakuwa vipi? Umesema hapa jukumu la pili la moyo ni kupenda. Kamche, mimi nimekupenda, lakini najua kwamba ulinisaliti. Tutaishi vipi ndani ya
Hapo sasa ndio nilikuwa namuuliza huyu babu, wewe huoni kama tayari ilikuwa ashakutenda ama ashakucheza kama tunavyosema, na kwamba pengine baadaye maishani angekuja akakucheza tena, ungeshindwa la kumwambia wewe, maanake ulishaona dalili mwanzoni.
Wajua, mimi sikuelewa hasa kilichomsukuma mpelekea kufanya lile jambo, lakini baadaye nilijiuliza. Kwa mfano tulitofautiana. Msimamo wangu na jinsi ambavyo nilikuwa naaminia mapokeo ya dini ni tofauti na vile alivyoyachukulia. Mimi niliyachukulia serious sana, kwa kumaanisha kwamba dini imefundisha hivi, imefanya hivi. Kwa hivyo mimi nikawa, lakini kwake yeye kidogo hakuchukulia hivyo na hatukuweza kulizungumzia na wala hakuweza kunionyesha kwamba babu, mimi sipendi hivyo unavyokwenda. Maanake ni vivema kama mnachumbiana, nieleze. Kama mimi msimamo wangu wa dini ni mkali sana, unaniambia bwana siulegeze ama vipi, ama kama nikwambie mimi naufuata huu msimamo kwa sababu ya hili na hili na hili, lakini hatukulizungumzia. Sasa unaona, sasa yeye kwa sababu aliniona kama maadili yangu yako juu zaidi. Sasa kaona huyu bwana yuko juu zaidi na ndio nimemkosea na kadhalika na kadhalika, basi mimi najitoa.
Ukajitoa.
Akajitoa. Mimi kwangu nilimpenda. Nilimpenda na nikawa najiuliza alifanya hivyo kwa nini? Sasa kwa sababu sikuwa na sababu, nikasema mimi nakupenda, bado nakupenda. Kudhihirisha upendo wangu kwake. Niliudhihirisha, lakini yeye akawa amesutwa na moyo, akawa ajiondoe. Waona?
Babu, sijui kama mama anaja kwako, lakini babu, swali hili utakuja kutueleza. Sijui kama umri uliofika saizi kama ukajikuta katika kisa kama hicho, najua hauwezi manake ushapita huo umri, lakini babu tuseme
Kasema nani?
babu akwambiwa sema nani? Yuko ngangari. Ewe.
Wewe sema nani? Yaani najaribu kufikiria pengine wakati huo ulikuwa bado haujajielewa vizuri maishani. Katika wakati wa sasa kijana pale nje anapojikuta katika hali yako, wewe unaweza mshauri aende mkondo wako ama sasa una ushauri gani kulingana na yale uliyoyaona na yale uliopitia na ule uamuzi uliofanya wewe? Lakini kumbuka sasa tuko kwa karne nyingine tofauti. Lakini sitaki ujibu sasa mama, hatujapata kauli yako. Unajua haujatuambia kauli yako kwamba huyu kijana atakapojipata kwamba mchumba alikuwa anamchumbia ana ujauzito wa mtu mwingine, afanyeje? Arudishiwe mali ama amwache
Amwache.
Kamche, wacha nikwambie.
ama amuoe? Arudishiwe mali amwache ama amwache tu ama
Mama siku zote yuko na mwanawe, sikiza.
Wacha nikwambie mtoto wangu. Penzi ni kitu muhimu sana. Na wakati Kamche nikisema nakupenda, si ile yenyu hi babe, let's go and meet and take coffee. Ni ile nakupenda, I love you, nikumbatie, nifike pali nilete hela yenyu, hela yangu kwenyu.
Kwenu.
Najua hapa na mtu wa kunikumbatia kwa uzima, kwa ugonjwa, kwa kunizalia watoto wangu, kwa kifo.
Ugonjwa.
Hapa huyu msichana hakuwa tayari, Kamche hakuwa tayari, alimcheza babu. Kwa sababu kaa chini, hata kama atachukua mali yake.
Mama acha kesi ya babu. Babu tushajua tayari.
Haya, ndio naja.
Babu tushajua tayari yeye alitaka kumwoa. Lakini kumbuka Mwamkondo pale na wanaume wengine wengi kule nje wanasema warudi.
Ehe. Ndio sasa hapa nakuja, ndio naja. Sasa hapa yeye hakuja, tukae chini. Tena nikamrudia tena nikamwambia nakupenda, tufanyeje? Kamche ushatamka pale sikutaki, sitaki kuolewa nawe, wangoja nini? Pesa zako umeziwekea pale zivune nini? Ni shamba walima ama ni watoto utapata? Nipeni haki yangu, nipeni haki yangu. Na sasa pale si ati mtoto wa kike hakupata wanaume. Wanaume ni wajanja, usiwaone kunyamaza hawa tunao hapa. Kamche leo ukiolewa, wanaume ukaa chini wakasema ule ameolewa na fulani, lakini bwana utamweza, ana hivi na hivi na hivi.
Kwa hivyo ule mtoto wa kike alirudi pale pale. Ukichukua picha uione vizuri, ugeuze shilingi uione pande yake ya pili, utajua alirudi kwa mwenye ile mimba.
Mhm. Mm, mm.
Akamwambia, ikiwa wewe ulimwacha ule na mimi tukizaa na wewe mwingine aje, utakwenda tena ama utakwenda nje?
Mm. Si utakwenda nje. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa hivyo mtoto wa kiume pale asijifunge bwana, na maisha niyo yakimbia kama upepo.
Mhm.
Nipeni hela yangu nikatafute mwingine, naye pia akuone, akuone una nyumba tena.
Ah, bas, kauli ushaipata.
Mimi nikiwa kama huo mwanaume nimemchukua, nitamweka ule, nitamuoa bora mpaka nitoe ule uchungu wangu ndani ya roho.
Mhm.
Labda wewe ulidhani mimi sitakutimizia, na ambapo nikija nikisema nakutaka, nilijua nitabeba matumizi yako yote mgongoni kwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe kula nawe kimnadho, nilishe huyu, nimvalishe, hata kama ni gari nitakopa gari nilipe polepole, atembeze gari.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio ule ajute, ndio pia marafiki za ule wajute. Wanawake wenye tabia kama ile wawache, waone huyu aliteleza, alitupa
Mhm. Mhm. Manake mama, mimi naangalia hiki kisa, cha huyu mwanamume ambaye alikuwa anachumbiana, wanafanya ndoa wenyewe, akamkuta mkewe ana ujauzito.
jembe. Kijana.
Kumaanisha muda huu wote alikuwa anamdanganya huyu mchumba wake. Mm.
Hapa inaonekana walikaa na mwenye mimba wakazungumza, pata hiyo picha Kamche.
Mhm. Mhm.
Ndio akaambiana, sasa mimi nitafanyaje? Na kwetu kushaletwa mali, mkatae kukupima kwanza wewe akili yako kukuona wewe ni mwanamke aina gani.
Mhm. Mhm. Wa aina gani? Aha.
Ndio kila leo nakwambia mwanamke atakaringe ajinyate nyate au
Ah. Mm, mm.
Adekezwe.
expensive adekezwe.
Mhm.
Sasa yeye alivyoona vile akaona na labda babu alipewa mapenzi zaidi kidogo, na haja kuwa na mapenzi yoyote na mwanaume, akaona wacha nikwamie huku.
Mhm. Mhm.
Sasa kule yeye alikokwamia, naye huyu pia kuna wanaume wengine wakaambia mwingine amenyolewa nywele kule, na wewe unaweka kichwa chako pia unyolewe. Akaona kaambwa labda hata wewe huyo mtoto ambiwa mimba ni yako si yako.
Mm, mm, mm.
Kwa hivyo ule naye akaenda kubwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo akakaa Goski mpaka leo hajapata mchumba. Akikaa wanaume watakuogopa.
Mhm.
Afadhali angeona ile aibu itokee, wakae tu chini wazungumze watu wawili, watu wawili.
Mhm.
Mimi ni mjamzito na nakupenda, na ilikuwa bahati mbaya.
Mm.
Wengine hupata bahati mbaya, anakwenda kweli kweli, anakwambia
Kwani alibakwa?
Bahati mbaya kivipi mama?
wewe mke pia uko ndani ya nyumba, weza kaa hata we Rashidi ushangaa kwambia baba nani niletee miogo sijui kuna nini, si we wajua tu, mara niletee kopo la kutema mate. We mwenyewe utashangaa kuliendaje?
Eh, eh.
Si hivyo, kwani wewe hutaki watoto? Usipozaliwa utaleta kelele. Sasa nishabeba nataka kuzaa tena waniletee, hebu niondokee huko. Kwa sababu kuna ingine unaweza pata hata ukae upate shughuli zako zile zetu za kina mama za kawaida kwa muda, na kumbe tayari uko nayo.
Na mama. Mhm. Mhm.
Unajua kila mtu ana umbile lake.
Mhm.
Kwa hivyo ni sisi watoto wa mama, watoto wa kike, nyinyi kina Kamche nani, waangalie unapoteleza, usichukue unyoya.
Mhm.
Unapoteleza kaa chini ya gange. Yasipogangika, babu nimekubembeleza, hutaki.
Mhm.
Sasa pale utasema ni kweli nilimkosea, lakini mimi alinikataa.
Na pia mama, nadhani kujiondoa kwetu, pengine kama nijikute nina ujauzito na si wa yule mume ambaye naenda kuolewa naye, pengine kujiondoa kwetu pia ni ile kusema kwamba wacha nijiondoe, manake huyu pia pengine yanipangia tu tuingie kwenye ndoa alafu aanze kunionyesha sasa yeye ndio yajua kucheza mchezo huu vizuri. Mimi si nilijifanya najua kucheza kabla ya ndoa. Sasa nikiingia kwenye hii ndoa mimi nakwambia nitateswa, manake ndo huyo mume atasema ulidhani wewe ndio wajua kucheza mchezo, wacha mama nikuonyeshe sasa. Sasa iwe ni sarakasi ndani ya nyumba, kwa nini nisijiondoe na mapema?
Ngoja nikwambie Kamche, Mungu ni wa ajabu sana, na hao wenye kuharibu makanisa anakasirika. Manake kizazi chenyu sasa ndio mumeanza kuingia kanisani kujua mbivu na mbichi.
Wajua, ukimsamea na nia moja na umwambie Mungu, mimi namsamea huyu mtoto wa kike kwa sababu ameniambia hakutaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe mwenyewe ndio ulitumba, unajua kama alifanya makusudi ama hakufanya makusudi.
Mhm. Mm.
Hujaweza kuona huo mtoto anaweza zaliwa afanane na babu kabisa. Mpaka yes, Mungu anafanyaga maajabu
Halo.
Ni kweli.
kwa sababu umetoa ukweli wako mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu na ukamwambia Mwenyezi Mungu, sitaki huyu mtoto wa kike adhalilike na sitaki wanaume wanione mimi sifai.
Wote. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nataka kuziba stara yangu ndani ya nyumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mjalie azae salama na utupe maisha mazuri na umjalie awe bibi bora zaidi ya bora. Kwa hivyo unaweza zaa
Mhm.
Yaani mama, damu yangu ama damu ya mtu mwingine ati ghafla igeuke ya Rashid.
umpate
Subutu.
Wanafanana mpaka hata ukiambia watu wajua, huyu nilimoa tukiwa akiwa na huyu mtoto atakwambia nyamaza.
Ehe.
We mwenyewe Rashid Amoni mwatustiri sisi wanawake, wapata mwanamke ana watoto single mother na anang'ang'ana na akasaidika.
Mhm. Lakini Rashid pia unafaa utuambie pengine kama unakataa kuchukua mchumba aliye na mimi na ujauzito na si wako, unaweza kuoa msichana ambaye kwa sasa pengine ni single mother, maana yule mtoto tayari si wa kwako, lakini
Sio wangu.
Ehe.
je, unaweza kuja kumuoa?
Hiyo ni kesi ingine kwa sababu hiyo ni kesi ingine na iko tofauti na nitakujibu tu.
Nasema kuna tofauti.
Babu alitangulia akasema hawa watoto hawana hatia, hawana makosa, watoto ni baraka.
Ehe. Ni kweli.
Kile kitendo walichofanya wao ndio pengine chaweza kuwa na makosa, kwa
Ehe, kwa Mungu makosa.
Naam.
sababu kama ule mtoto ana makosa Mwenyezi Mungu asingemleta.
Ehe, ni kweli.
Sawa eh? Kwa hiyo mimi Kamche nalieka wazi. Mimi saizi hati mpate mwanamke ambaye atanipenda na nimpende na ana watoto, natoka kuoana, wale watoto watakuwa wangu.
Na vile vile huyu akizaliwa atakuwa wako.
Mama tulia, mama nyamaza kauli, tutachukua mapumziko. Rashida amesema hiyo kesi tofauti kabisa. Haya, mmejibu. 29 dakika zimekatika, mtazamaji, naomba tuingie madukani kidogo tulipe madeni ya wenyewe alafu turudi.
Rashidi.
Lakini kumbuka Babu Kasiaka anafaa tuambie msimamo wake wa sasa utakuwa ni upi. Alipatikana na kisa akafanya maamuzi, lakini sasa karne ya sasa Rashida kwambia dola shilingi dola ipungua dhidi ya shilingi ya Kenya. Karne ya sasa, babu, je, atamkubali huyu mchumba ama atasema rudisheni hela yangu mimi? Siende mbali, twarudi muda si muda. Na mtazamaji, karibu tena iwapo ndio najiunga nasi, hii ni Kudzacha na tuko katika sehemu ya mduara Mama Maliwaza. Ikiwa swali letu la leo tunazungumzia kisa cha mwanamume mmoja kilichompata aliyekuwa amepanga kumwoa mwanadada mmoja, lakini wiki tatu tu kufikia harusi yule mwanadada akajikuta ako na ujauzito na si wa yule kijana aliyekuwa anachumbiana naye. Sasa tukawa tunauliza swali, je, huyu mume aitishe mahari yake, asema rudishiwe mahari yake, ama amuache yule mwanadada, ama amuoe vile vile, ama vivyo hivyo alivyo? Tunao washauri wetu hapa, Babu wa Kasiaka na Mama Liwaza. Babu pia anataka tupatie kisa chake ambacho kilikuwa kigumu, na sasa atatueleza iwapo atajikuta katika hali amesema haya. Sasa iwapo atajikuta katika hali hiyo kwa sasa, ama vijana wa sasa wajikuta katika hali kama ile yake iliyomkuta, pia wafanye vipi? Lakini kabla babu atuzungumzie, nimesema natafuta jumbe za wanaume hapa, naona mmejaza jumbe, wacha nizisome. Hassan Mwajimbo Ngundo anasema Mariakani, it is my region and I am representing it. Hillary Mele anasema I don't forgive cheating. Abandon the character with immediate effect. Hujasema kama urudishiwe mahari yako Hillary, sijui kama utaiacha pia. Mama amesema pale si bank kwamba itazaa, haitazaa.
Itazaa, nipeni haki yangu.
Kwa hivyo urudishiwe. David Juma anasema kutoka Bungoma County, unamsamehe kwa sababu siku hizi tunaangalia kama ana skill yeyote, wanadamu wote wana kasoro. Kwa hivyo uone kama utafaidika, kama utafaidika mwacha. Bernard Ngugi anasema namcheza then tuachane game ikiwa draw. Unaona vile nilivyosema, vile nilivyosema babu. Bernard ametukamilishia hapa, anasema namcheza then tuachane game ikiwa draw. Ndio nakwambia huyu mwanadada pengine anaweza kuwa alikuwa na wasiwasi kwamba itafika mahali wewe pia utamcheza, ukisema kwamba wewe si ulishaanza mchezo huu, mbona nataka kunilaumu kwa sasa. Regina ndiye mwanadada pekee naona ametuachia ujumbe hapa, anasema Nitamwacha kama hatasubiri nimcheze pia ndio turudiane. Bomet Ka Kipsman anasema nikimpata amenicheza mara hiyo hiyo kwa mama yake nitakaa mpaka nimpate yule mke mkarimu. Ala. Kwa hivyo atamrudisha kwa mamake huyu, atafute mwanamke mwingine. Aha. Hassan Mwajimbo anasema show iko mwe. Asante sana.
Asante.
Nico Kilox anasema kabisa, hii nadhani anamaanisha kama atarudishiwa mahari. Emmanuel Biri anasema yeye msichana wa babu. Kisa cha babu hiki kinanukuliwa hapa. Yeye msichana wa babu alikuwa na tamaa, lakini ukiwa umekosa inafaa unyenyekee, usiwe na dharau, maana dharau si njema. Fondo nikiwa Tana River Gariseni, shukran sana. Roda Best Aling Arbi anasema asipo nielezea kinagaubaga basi sina budi kumwacha. Show poa sana, ametuwekea fire. Valence Kingogo anasema akinicheza nitajua kosa liko wapi na kutatua. Kama ni hela basi nitatafuta hela za matumizi nyumbani. Kama ni upungufu wa nguvu za kiume chumbani basi nitafanya juhudi nijiimarishe, lakini akiendelea kunicheza ilhali nimebadilika basi atoke nje ya ndoa yangu ama mahusiano yangu na yeye. Mwangufa Alfred Lasba anasema namwacha mapema. Kipro anasema sipendi mwenye anapenda uongo. Jumbe ni nyingi, lakini kabla sijazimaliza nitarudi kuzisoma kwa wale ambao bado sijaweza kupitia jumbe zao. Lakini babu, tueleze, kando na miaka yote iliyopita hapo ulipokuwa kijana, kwa sasa vijana tujikute katika hali kama hiyo, wewe utamshauri vipi kijana ajikute katika hali hiyo?
Kamche penzi, wajua ili swala tunalizungumzia penzi si kitu kimchezo. Maanake napenda kusoma vitabu vya dini. Nasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora katika Biblia. Kuna mahala naambia hivi kwamba penzi ni kama mauti. Ukisoma la kueleza kwamba ni kama mauti. Unapopenda mtu, jeraha la penzi wakati mwingine haliponi haraka. Linachukua muda kupona kabisa kabisa. Kama mtu amedhurika moyo, inachukua muda kupona. Sasa mimi nasema hivi, nikisema kwamba huyu mwanamke kapata ujauzito si wangu, na sasa mimi nataka kwenda nirudishiwe ile mahari yangu.
Mahari, ehe.
Wajua kutaka kurudishiwa mahari nafanya kwa hasira, maanake nimeghadhabika, nimekasirika, nimeona vibaya, nimecheza shere huyu ame. Sasa wajua nataka nirudishiwe kwa sababu nimekasirika, si kwa sababu napenda, nimekasirika kabisa. Lakini kuna njia moja, nikiacha kurudishiwa mahari itakuwa namna gani? Bado nadhihirisha kwamba penzi langu lipo, japo ulinikosea, penzi langu lipo. Ndio sitakuchukua, hutakuwa mke wangu, lakini hata kama mahari nisirudishiwe, nadhihirisha kwamba mimi nilikuwa na penzi la dhati.
Lakini babu, wajua inavyouma hiyo, inauma sana kwamba tumeachana na mahari hujataka hata kurudishiwa, inaumiza sana kwa mwanamke.
Sasa sasa ukarudishiwa mahari inauma sana. Kwa sababu kule kurudishiwa mahari kuna kuonyesha kwamba sasa yani mambo yaliharibika, yameharibika kabisa kabisa, hakuna suluhu, yameharibika na moyo wako umedhurika kweli, ndio maana yake umerudishiwa mahari. Lakini unapoacha unadhibitisha kwamba mimi bwana sitaki yale mahari kwa sababu penzi langu lilikuwa thabiti, waona. Kwa hivyo kama wewe uliona kwamba ulitie maji, uliharibu penzi langu, kaliharibu hivyo ulivyoliharibu, mimi nakuachia. Waona? Kule kusema nakuachia ndio kutakuuma moyo, lakini unajua nini, moyo utapona vizuri sana kuliko kwamba nilirudishiwa mahari. Kwa hivyo pale ushaweka uadui tayari. Na unapoondoka katika penzi na uadui na nini, basi inakuwa ni kisirani vile ambavyo mambo yanapo, inakuwa ni kisirani kwa sababu nimeondoka na hasira, nimeondoka kwa hasira, nimeondoka kwa kukatwa tamaa, waona. Tamaa imekatika, mimi sitaki, nimeondoka. Kwa hivyo nimeweka uadui. Na pia naweza kukosa kuwa na uaminifu. Sitamwamini mwanamke wote.
Mwingine.
Wanawake warongo bwana. Yule nilimpenda muda wangu wote, kila kitu nikalipa mahari. Sasa hata mimi wanawake, sasa ukiwaona wanawake kidogo na warongo hawa.
Wajiuliza huyu ni kama yule wa kwanza ama vipi?
Warongo hawa. Warongo hawa. Alafu la pili, wajua huwezi kuelewa haswa kilichosababisha huyu mtu kufanya hivyo. Huwezi kuelewa. Maanake mimi najua kuna vitu, kuna shinikizo fulani, kuna mtu anaweza kushinikiza na familia yake mwenyewe pengine, na kuna kitu kimoja mtu sijui kama utanisaidia na mama pia atanisaidia kwamba wanawake wanapochumbiwa na wanapopenda mtu mwanzo uangalia, anaweza kuwa ana babu na ana Rashidi.
Mhm.
Sasa anamwangalia Rashidi kidogo.
Anapima maji na unga. Mm.
Anaangalia Rashidi, sababu Rashidi kidogo huyu namuona mstaarabu, huyu mtu namuona mnyenyekevu.
Mm.
Babu naye namuona kidogo babu namuona ana mchepuko.
Lakini ni hivyo babu, wawapanga hivi la foleni hivi. Hata kama watatu hivi wanne.
Mnafanya hivyo, wanafanya hivyo wanawake wanaofanya hivyo.
Wawapima maji na wawapima. Mm.
Sasa katika kule kupima pima, wajua unaweza ukajipata katika tatizo.
Mm.
Maanake napima, alafu babu unamuona kidogo hapendi pengine tukutane kimwili, lakini huyu bwana naona kidogo ana machachari kidogo, lakini babu nampenda, sijui pengine najua kama hela zake anajua kuzipangilia na nini na nini, lakini pia huyu naona ana nini.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa katika ile ile hapa katikati kuna kudanganyika,
Mhm. Kuna kudanganyika na kuchanganyikiwa kabisa, hujui kama ufate mkono huu ama ufate mkono huu.
kuchanganyikiwa. Sasa utapata akiteleza kidogo anaharibu.
Mhm.
Sasa akishaharibu, akirudi ujue yule mwanamke alipopata ujauzito usiseme kwamba ana raha pia na yeye. Maanake pia hili penzi aligharamika.
Mhm. Aligharamika. Ni kweli, ni kweli.
Kuna muda aliweka pale, lakini sasa pia anajirudi anasema nikosea wapi, kwani nikafanya vile?
Aha. Eh, aha.
Wengine huishia hata kutoolewa.
Aha, aha.
Kwa sababu mimi nimeonekana kama si mwaminifu.
Si, aha.
Sasa mimi kwangu naweza kushauri hivi, kabla kuchukua hatua yoyote kwamba sasa nataka nirudishiwe mahari kidogo, ebu kabiliana na hisia zako.
Mhm.
Maanake utachukua mahari ndio, lakini bado hisia zako zitadhurika.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Emotion zako psychological.
Mhm.
Mwanzo jirekebishe, kwa sababu kuchukua mahari pia itakuadhiri kihisia, itakuadhiri kimawazo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwanza hebu rekebika kimawazo, kuja kabisa uweze kujua kwa nini nini ilipelekea kukatokea hivi, alafu sasa pale ndio ufanye maamuzi.
Mhm.
Lakini ukifanya kwa kukurupuka, basi kwa hasira inakudhuru wewe mwenyewe, itakudhuru mwenyewe, itakudhuru.
Mhm. Kwa kukurupuka ama kwa hasira ama kwa kusema ngoja nimuonyeshe. Mama, babu ameleta nukta moja hapa kuhusu vile wasichana tunaweza kujikuta kama tuko katika mahusiano kama wanaume watatu ama wanne, tunajaribu kupima huyu, sijui kama atanifaidi vipi ama tabia zake ziko vipi, huyu naye nampima, sijui kama tunakwenda sawa kwanza katika ile hali, manake huende kawa ndio sababu iliyomchangia kisa yule mwanamke katika kisa cha babu.
Ule mwanamke.
Pengine alikuwa na wawili, anapima huku na huku, akiona kama huku kutakuwa sawa ama aende kwa babu. Je, tunafanya sawa hata kuwa na wale wawili watatu, tukijaribu kuwapima tuamue kama nitakuwa kaa kwa huu ama tunafaa tubaki na mmoja, tukikosana tuende kwa mwingine? Nao safari ndefu mama.
Hiyo njia kamche fata ukiwa hujajiingiza wataka kuolewa, lakini wewe unatafuta wa kukuoa, nenda na mmoja, mwelewe vizuri, jua tabia zake, jua pale mtafikishana, kwa sababu ukiweka huyu na huyu ndio inaleta hiyo ujamzito hapo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukileta huyu na huyu utakaa na mke wako kwa amani, utakaa na ule umemwoa kwa amani. Utapata hata saa ingine wanakufanyia sitizai, kwambia huyu bibi yako kabla hujamuoa bwana nilikuwa nimempeleka out pale, si unaona pia tuharibu jambo.
Mhm. Lakini mama, si kuna kile kipindi cha kuchumbiana, naweza kuwa nilichumbiana na huyu hatukufanikiwa, nikaenda kwa mwingine. Kama walikuwa marafiki mimi sijui, wakija kutana wakisema nilikuwa na huyu bibi yako, kuna makosa gani? Maanake silikuwa.
Kuna makosa kwa sababu pale hujajibeba kama wewe umestiri uke wako, yani kustiri kuwa mwanamke shupavu.
Mhm. Mhm.
Manake unajua kuna saa ndio unaona talaka zatakazitolewe
Mhm.
kwa sababu wewe uwe una huyu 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 kila siku ule atakuwa uliomchagua, lazima kuna mitihani.
Mhm.
Mimi nasema usipofata maneno ya Mungu utakuwa na mitihani ya kila aina.
Mhm.
Mungu atakupa mtihani, labda huyu atakuwa ndio huyu akuja nyumbani asubuhi.
Mhm.
Sasa wewe utajua vile, kumbe vile mimi ndikuwa namcheza ndivyo pia yeye sasa ananicheza kuwa na wanaume wengine nje nje. Kwa hivyo mimi jambo la kuambia hawa watoto wa kike, wewe ponda life yako, iponde kabisa.
Mhm.
Siku unapotosheka chagua, hata katika wale maboyfriend ulikuwa nao uliwawacha nini, fikiria katika wale nani aliridhisha roho.
Moyo wangu.
Tuache kuona pesa.
Mhm.
Pesa ni ibilisi na pesa ni shetani, zilifanya mpaka Yesu
Mhm. Mama wasema turudi nyuma. Unajua ukishatafuna kabeji ukilitupa ulirudi.
hata mimi hii miaka niko nayo sahii nikikaa naangalia vipi fulani, vipi nilikuwa, Fadhili alikuwa, nani alikuwa, mzee alikuwa, unaona babu alikuwa pale, lakini kila ukikaa penzi ni tofauti, usione pesa wala nini.
Mhm. Okinyo. Mm. Mm.
Na kasa babu alikuwa kweli akinipeleka out na kula, lakini hakunithamini.
Mm.
Alinibeba tu, mimi ni mwanamke, bora nile nishibe na nivae na nipeleke gari.
Kama kifaa tu hivi. Mhm.
Lakini nikitupa macho Naona Fadhili alikuwa nikumbatia nikiwa mgonjwa, yuko na mimi pale, ataomba ruhusa kazini aje anitengezee kitu ya kula. Nikiwa hospitali bado hata saa za kuingia hospitali namuona, sijui amefanya mbinu gani, namuona amenikumbatia, yuko kando na mimi. Sasa unarudi unafikiria yupi bora katika wale. Na nilikuwa na mwingine anapenda wazazi wangu kabisa. Mi saa ingine niko Dundai huku anapata nasikia alikuwa kwetu nyumbani bila mimi, amemweka mamangu vizuri. Hayo lazima yawe majuto, lazima yawe majuto. Kwa hivyo mimi kizazi chenu ningependa Kamche, piga burudani vile unaweza, piga densi vile unaweza, chakachua vile unaweza, lakini ikifika swala la ndoa, makinika, jua huu ni wangu, hawe nacho tutapelekana, hawe ana tutapelekana, kwa sababu life inaendaga hivi kama mviringo vile dunia inakwenda. Leo babu anacho, labda ule alitoka kwa ndoa akiona ule atanifaidi sana, amenibeba ujauzito, babu kamshahara kake ni kadogo.
Kadogo.
Mungu ana maajabu yake. Kamche leo unalala huna, kesho unaamka unayo, hata unashangaa maisha inabadilika. Unaona umepiga hatua ingine ile hata wewe ukuwa unafikiria, unaona. Kwa hivyo ndio mara nyingi watu wanaambiwa kumbatia pale pale unashikiliwa, na ukishikilia pale pale wewe umechagua ukaona ni bora, si rahisi lile penzi kuharibika. Huyu wangu hana, wacha ning'ang'ane naye kwa sababu hana atanipoza ile vile vitu sina, kwa mahaba, kwa mapenzi, kwa kunikumbatia, kwa machumchum mengi. Labda ule anipatia kila kitu, akiingia tu nikima, babe, leo umechelewa, mbona umekuja late? We mwanamke, wacha kelele, ni nini unakosa? Anakuja, ni nini ulikosa? Lakini huyu wako ule hana, na nyinyi kizazi cha sasa hamtaki wale hawana, mwataka wale wanazo. Movie, tukapige sherehe, kiatu kubwa kubwa kama msichana wangu amevaa inchi 6, hizo hutaki zikupite.
Kweli. Mama, hujakosea, ni hivyo kabisa.
Lakini usiweke yale, weka ule mtafikishana na kilele kule mbele kule, hata familia yako ikikukataa.
Mama, Ijumaa ijayo nadhani tutazungumzia pengine kama ni sifa zipi ambazo tunafaa tuzizingatie katika kutafuta wachumba.
Wachumba, naam.
Lakini kwa sasa mtazamaji, kwa niaba ya Rashid Mwamkondo hayupo, amepatwa na udhuru kidogo, kwa hivyo ameondoka kwenye kipindi, kwa hivyo hautamsikia akizungumza hapa manake hayupo kwenye kikao hiki. Lakini mama, nimeona kauli yako wewe kuhusiana na kisa cha leo. Babu anasema kabla utafute kurudishiwa mahari ama kabla uamue kumwacha yule msichana, sikiza hisia zako, kama uko tayari kumwacha ama kama uko tayari kuitisha mahari urudishiwe. Sijui mama kama una msimamo sawa ama wewe unasema vipi?
Mimi siko na yeye msimamo mmoja, kwa sababu angalia Kamche, tayari una kidonda, hutakisahau. Hata babu sasa tuko hapa hajasahau, hajasahau, hajasahau.
Hajasahau mpaka ametusimulia kisa.
Kwa hivyo hakuna kitu kile ati ukiacha mahari utasahau, kitakutoka. Hakuna. Chukua pesa zako, kama utaenda Dundai, enda udunde, ujipatishe, ujipe raha mwenyewe, ujipe love mwenyewe. Unaona, kama ni hoteli kubwa kubwa, utoe ile utoko ndani ya roho.
Uondoe machungu, si ndio? Machungu.
Hata huko huko katika kujipa raha unaweza pata ule mzuri atakuelewa. Unaona, babu, mbona leo umelewa hivi?
Wajua, anasema mama kitu kimoja, nafikiri ana mtazamo mzuri, kwa sababu kuna wale wanafikiria hivi, nikirejeshwa ya mali nafikiri kama moyo wangu utatulia.
Utatulia, si ndio?
Anaona moyo wangu kutulia, nirejeshiwe mali. Kuna mtu namna ile lakini kuna swala hili mimi nafikiri ni vizuri kuweza kuzungumza, kuzungumza, maanake yule mtoto wa kike jua pia naye ametatizika kiakili,
Ni waache wenyewe na familia zao.
Kiakili.
ujue vile vile wewe umetatizika kiakili na kihisia.
Naam.
Ni vyema kutaka kuzungumza, maanake kwa mfano hivi mimi nichukua hatua hivi, nikasema bwana, nikazungumza na mamake, alikuwa msikivu sana. Nikamwambia mama, mimi nilikuwa nimempenda, lakini nafikiri uamuzi wake mimi siwezi kuupinga, lakini bado nilikuwa nampenda na hata ningetaka kumchukua na mtoto, ila yeye ashanikataa. Kwa hivyo mimi Nazungumza kwa sababu sikutaka kuwahusisha watu ambao hawakuwepo. Sababu ulipopeleka mahari uliwahusisha watu wengi. Basi limetokea jambo hapo kwamba huyu mtoto ana ujauzito. Sasa unapokwenda kuchukua yale mahari ni kama kidogo unawalaumu wote, umehusisha watu wote katika hii sokomoko hii. Unaona, umewahusisha wazazi, umehusisha marafiki zake, kila mtu amehusika, kila mtu atatatizika kwa sababu ya hili swala. Kwa hivyo kile ambacho mimi kwangu ninavyofikiria ni vema kuzungumza kwanza.
Kwanza.
Kama nitachukua mahari, ni vema hata wazazi wakakwambia sasa tutafanya namna gani? Maana kuna wazazi wengi watakwambia sasa tutafanya namna gani? Maana ushatoa mahari, mwanetu kakukosea, tutafanya namna gani?
Nirudishieni. Watakuweka mwana wetu kitu gani?
Babu,
Nirudishieni.
Ndio.
Kama ni mtoto wangu kwanza nenda chukua mimi.
Sasa
Kauli za mwisho mwisho babu, naambiwa muda haunasi.
unasikia anaposema mama, unaposema nirudishieni, ishara kwamba ina
Uchungu, roho ina
Ni kweli na ni
uchungu haujatu.
uchungu.
uchungu.
Sasa
Unajua Kamche, hiyo kuficha ndio tunaharibu mengi. Sasa kama nisipochukua hizo hizo pesa ndio zitafanya harusi. Wewe mwanaume mwingine unamuolea, ama hizo hizo pesa zilivyofanya kitengaji ndio zitalea huyo mtoto.
Na yule mume mwingine
unamsikia mama hapo anapozungumza, kwa kweli watu hufanya hivyo kwa uchungu,
Hiyo
kwa uchungu.
na ule uchungu unaweza kukukosesha mambo mengi.
Babu hapo nakataa.
Nakubaliana na Maliwaza.
Kwa sababu ona, wewe ulipata pigo mpaka leo.
Naam.
Hata leo sasa tumekaa hapa, sijui Kamche amekufuatilia, amesema mpaka leo hajui ni nini kilitendeka ndio ule mtoto wa kike akenda zake, na hajui ni nini kiliendelea mpaka ule akabeba ujauzito.
Ametusimulia Hapo katikati.
Hata kama alikuwa ni wale chiriku, ameona hawezi vumilia, angemwambia babu, kwa sababu wewe ni wa dini sana, lakini na hisia tu, kwa vile tushapangana, ni ushatoa mahari kwetu, tufanye kitendo kama hicho ndicho kilikuwa cha msumbua.
Kama kilicho chamsumbua.
Yes, kwa sababu yeye aona, babu anaona kumuudhi ule mtoto wa kike, lakini ajiangalie pia yeye ana familia, watamchukuaje? Kwani huyu babu ana ila gani mpaka mtoto wa kike aende?
Ana ila gani mpaka ameng'ang'ana?
Ana ila gani babu? Hapo amempaka babu matope tena makubwa sana. Watoto wa kike watashangaa, babu mbona kakuacha ule kaingia, twasikia alikuwa na mimba, alafu hela ni wache.
Aibu ipo.
Aibu iko
Nadhani pia kama utaamua kusalia na yule mtoto wa kike, pengine basi muifanye iwe siri nyinyi, huu ujauzito usisemekane ni wa mtu mwingine, uwe ni wako wewe unayemuoa.
si siri Kamche. Kamche, hizi siri. Mimi napenda wale wanaume wako wazi kabisa. Hizi siri ndio za vunja nyumba. Kamche unayo, lakini napenda penzi la ukweli. Hii ni ndoa ya kwa Mwenyezi Mungu, si ndoa ya duniani. Hata nani Fadhili akija kwangu na anambie nilisikia lakini nampenda, nifanyeje? Mtoto ni wangu. Pale hata watu wataacha kukuzungumza, maanake wewe umejitoa ukweli.
Mama, umeshasema maoni yako. Mtazamaji, naambiwa muda haunasi. Namuona mama amewaka, babu amewaka, mimi nami sijui ni wake ama ni ya waze.
Wakata wewe kueleweke.
Lakini naambiwa muda umeisha. Sijui kama tumekamilisha mada ya leo ama pengine kutasemwa Babu anasema haijakamilika.
Haijakamilika.
Sijui kama Ijumaa ijayo tutachukua tu pengine kama dakika 10 mama na babu waweze kuelewana, manake ni kama kila mtu ako kwa mkono wake.
Aija.
Huyu anasema rudia mali yako, pewa pesa, nenda piga sherehe.
Ehe. Pea pesa yako kapige, jipende, jipende.
Babu anasema na mtazamaji, kwa heri.
Nimwachie pesa na kidonda kwenye roho.
Tufanye vipi hivi tena Ijumaa ijayo.
Asubutu.
Wacha nitulize moto hapo, mewaka kidogo. Rashid hayupo, kwa niaba ya mama Maliwaza, babu Akasiaka, mimi na vile vile pia Rashid. Mtazamaji, shukran kwa kutegea Kudzacha. Tufanye vipi hivi Ijumaa ijayo, kumbuka na kuenzi, lakini kwa sasa weekend njema, kwa heri.